Na tunahakikisha pembejeo za kilimo zinakaa vizuri na kuhakikisha kwamba hizi bei za mazao ambazo ziko chini lazima tuziboreshe ziweze kuwanufaisha nyie wenyewe. Lakini pia tutahakikisha kwamba serikali kama serikali imejenga viwanda vyake. Zamani wakati mimi nikiwa mdogo na kwa kuwa nilikuwa naona majini mengi sana hii sehemu ya Usukumani hii yakichakata pamba, alafu na viwanda vya nguo kama Mwatex, Mutex na sehemu zingine. Sasa hivi vitu hivyo vyote vimeisha, wameachiwa watu binafsi. Lakini hizo ni tenda za viongozi wa serikali ambao wanapitia kwa watu binafsi, wanapitia kwa watu binafsi ili wajipasie wenyewe wafike kule wale. Sasa sisi CUF tunasema tutatengeneza viwanda kama alivyokuwa navyo Mwalimu Nyerere na viwaajiri watu wetu, na faida yake yote tuitumie sisi kupata huduma bure, kupata elimu bure na kupata mabarabara na kujenga mahospitali. Hiyo hiyo pesa ambayo tunaipata kutokana na jasho letu wenyewe, kutokana na mali asili yetu wenyewe. Tutajenga viwanda kwa kutumia mali asili yetu wenyewe. Sisi sio watu wa kukaa kila dakika tunakwenda kuangalia Waarabu huko ili waje tuwauzie bandari zetu. Haiwezekani. Na niwaambie tu neno lingine ambalo mnalo kichwani. CUF ikishika madaraka ni kwamba tutapitia mikataba yote ambayo CCM wameingia kuuza mali asili za taifa la Tanzania. Tutaipitia yote. Tutakayoiona kwamba inafaa kufutwa, tutaifutwa. Na tutashauriana na taasisi ya TLS, yani wanasheria wa Tanganyika. Ipo taasisi kubwa kabisa. Tunaiona hiyo sisi ni chombo kizuri cha Watanzania ambacho kama CUF tutashauriana nao ili kuona mikataba ambayo imetengenezwa kiwizi tuifutilie mbali, iishe kabisa, Watanzania tuendelee kutumia maliasili zetu. Ipo sheria inayozuia kuuza maliasili za nchi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeikiuka, wakaenda pale bungeni wakapigiana makofi wakauza. Wengine tulisikia walikwenda Dubai, wakafika kule wakarudi na magari mazuri ya kifahari wanatembea nayo, lakini ni kutokana na maliasili ya Tanzania na sheria inawazuia. Sasa sisi CUF tukipata hiyo mikataba lazima tuipitie upya. Tukimkuta fisadi pale amekula mali ya nchi, lazima tushughulike naye kama mbwa mwizi. Hatuwezi sisi kuwa na mtu ambaye anakula mali ya Watanzania halafu tumwangalie tu. Eliwoliva na hao wezi mafisadi tutakao wakuta kwenye huo utaratibu wa kuuza nchi hatutakubaliana nao. Tunataka kuhakikisha kwamba huduma za nchi zinakuwa ni nzuri. Kwa mfano, wafanyakazi wetu karibia wote sasa hivi wanahangaishwa na kitu kinaitwa kikokotoo. Mishahara ni midogo, halafu bado tena wanaambiwa wakatwe. Kuna vimikopo vidogo vidogo. Hata ninyi kina mama mko hapa, vimikopo umiza vingi. Kuna mfuko wa kukopesha kina mama na walemavu na vijana kwenye halmashauri. Hela hizo zote zinachukuliwa zinaliwa na wajanja, nyie wote hamzioni. Sisi tunasema hivi, hayo mambo ya kipuuzi hayo chini ya Gombo Samandito hayatakuwa na nafasi hata sekunde moja. Yote nitayapiga na nitayatandika fimbo nzuri na wahakikishe kwamba hawawezi kuyafanya tena. Sisi mwizi wa mali ya umma hatutakuwa na huruma naye. Hatuwezi kuwa na huruma. Au nyewe wananchi mna huruma na mwizi wa mali ya umma? Sasa hebu niwaulize maswali mawili hapa, tujaribu kuangalia. Hivi tukimkamata mwizi wa mali ya umma tukathibitisha kwamba kaiba kabisa, huyu ameenda na mali ya umma, tumfanye nini? Wananchi, hebu semeni. Nani anaweza kuja kusema hapa tumfanye nini? Wangapi mnasema tumfanyeje? Tumfunge au tumfilisi au tumfanye nini? Tumfilisi, afilisiwe. Mimi ni nani nikatae maagizo ya waajiri wangu? Ninyi wana Maswa ndio mnaoniajiri. Basi kuanzia sasa hivi nawaambia hivi na ninawaahidi, kama tutakamata mwizi wa mali ya umma, fisadi ambaye anaiba mali ya umma, tutamfilisi. Na ikiwa ni mfanyakazi, tukimaliza kumfilisi tunamnyang'anya na vyeti na hataruhusiwa kuajiriwa tena Tanzania. Akae aende zake kule, lakini kwanza cha kwanza mwizi arudisha alichoiba, kwa sababu kama ameiba hela ya barabara, tukienda kumfunga hajarudisha hela ya barabara, ile barabara haitakuwepo. Kwa hiyo ni lazima huyo mtu arudishe zile pesa zikajenge barabara yetu, alafu na yeye tumzuie asiweze kabisa kufanya kazi yoyote kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wale wezi wengine mimi nitawauliza kwamba huyu sasa hawezi kurudisha hela, huyu Hawezi kufilisiwa, hana cha kufilisiwa, lakini kaiba pesa zetu. Mimi nitarudi kwenu bwana, nitawauliza jamani, sasa huyu mtu tumfanyeje? Kaiba na hana cha kurudisha. Mtaniambia jibu wenyewe, na mtakachoniambia, kwa sababu ninyi ni waajiri wangu, mimi nitalipokea hilo kama mlivyoniambia mimi, na nitalifanyia kazi hivyo, maana mwajiri siwezi kubishana naye. Utawala wangu ambao leo mimi nawaomba mnao ninyi, ninyi ndio wa kuweza kunipa mimi mamlaka ili niweze kusimamia yale mnayonituma niweze kuyasimamia. Kwa hiyo basi niwaombe tu, niwaombe sana tena sana, hebu tubadilisheni hii serikali. Elekitiigwelele njibe tulienjeho CCM lenjibe letigwaka nokobona, yani linatembea kama tu kondoo kipofu. Ukilalamika juzi juzi Tanga kule alikwenda mama mmoja kujifungua hospitalini kule, alipofika akakosa 170,000, akaambiwa lazima ulete hela. Mume wake akatoa 70,000 kwamba chukueni hizi angalau mke wangu ajifungue. Alipotoa zile akasema hujamalizia kutoa. Mama wa watu akafariki dunia pamoja na mtoto wake, lakini baba wa watu amejitahidi alipofikia akafika pale. Kwani wale watu wamefanya nini? Wewe pelekeni mahakamani, sijui fanyeni kitu hiki, fanya kitu hiki. Ni mambo ya kipuuzi kabisa ambayo hatuhitaji kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima tuangalie utaratibu ambao unafaa. Kwa wafanyakazi nimesema mimi nikiingia tu madarakani naondoa kabisa hicho kikokotoo. Hawa maaskari wetu ambao wanatupa ulinzi leo hapa wanatufanya tunakaa vizuri, tunalala usingizi, tunakoroma, lakini wana shida sana hawa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi hawasikilizi vizuri, japo inawatumia katika mambo yake. Sisi tutahakikisha hata vile vimikopo vyao vidogo vidogo askari walivyo navyo tunavifuta, ili wakae vizuri, waishi vizuri, waweze kufanya kazi kwa weledi. Tutahakikisha kikokotoo tunakifuta kwenye vyombo vyote vya dola na wafanyakazi wote wa nchi hii, ili waweze kupata pesa ambayo angalau inawatosha. Niwaambie tu ndugu zangu, rushwa ipo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo serikali haiwafanyii watu wake. Mtu anapotaka kujenga nyumba halafu hana hela ya kujenga nyumba na ni mfanyakazi, kwa nini asidokoe kidogo? Sisi kama CUF tunasema kwamba tutafanya utaratibu kwa wafanyakazi ili waweze kupata nyumba. Mtu akiajiriwa anapewa na haki ya kiwanja, alafu anatengenezewa utaratibu ili aweze kupata nyumba ya kuishi. Mtu akiajiriwa anahakikishiwa kwamba anatibiwa bure, ili akienda hospitali asiende kuomba rushwa. Hata huyo tabibu naye hawezi kuomba rushwa kwa sababu atakuwa amehudumiwa ipasavyo. Ndugu zangu, niwaambie, njaa mbaya sana. Ukiona wenzio wanakula sana alafu wewe huna kitu, mwishowe unaweza ukashawishika. Sasa mimi niwaambie tu, CUF ndio mkombozi wenu. Msibweteke na CCM kusema kwamba lazima iwe CCM ndio mambo yaende. Alafu niwaambie jambo moja la kumalizia dogo. CCM ina zaidi ya miaka 60 madarakani na imezeeka kikweli kweli, imezeeka ni kikongwe, lakini wako madarakani na tumewakabidhi maliasili zote za Tanzania. Leo wanapita mtaani humu wanakuja kuambia mkituchagua tutawapa hiki na hiki, mkituchagua. Tuwachague mara ngapi? Serikali mnayo kwa miaka zaidi ya 60, mnakuja tena kutuambia tuwape nafasi nyingine, mfanye nini ambacho mmekisahau huko nyuma? Wale watu wako miaka yote, msikubali kuja kuambiwa kwamba eti mkiwachagua watawafanyia wanachowaahidi. Wanayo nafasi hata leo ya kusema matibabu yawe bure, wanaweza hata sasa hivi dakika hii. Mheshimiwa Rais anao huo uwezo wa kusema kwamba dakika hii watu watibiwe bure, dakika hii elimu iwe bure sehemu zote. Wanao huo uwezo. Kwa hiyo wasije tena kuwadanganya kuambia kwamba sisi mkituchagua tuwachague mara ngapi, simpo. Huo ni uongo ambao hauhitaji kukubalika na Wanamaswa na Watanzania wote. Hebu na tubadilike jamani, tusiogope, tuwaondoe CCM. CUF iko kwa ajili yenu, majibu yote ya maendeleo yako CUF, tuwaondoeni hao. Tujitahidi kuwa tunabadilisha serikali, na sisi CUF tusipotekeleza haya ambayo tunayaahidi, na sisi itafika siku ya hukumu yetu, mtakuja mtuambie kwamba na nyie mlituahidi haya hamkutekeleza, tokeni. CCM wana mtindo wa kuiba kura, lakini niwaambie kwamba ninyi mnao uwezo wa kuhakikisha kura zenu hazipotei. Kwanza mzipige kwa wingi kabisa kwa ngombo za mandito, ziwe nyingi kabisa, zijae. Zikishajaa unafikiri wataziibaje?
Hawana uwezo wa kuziiba, zijae kabisa, hapo mkae na nyie pale mnafurahia kwamba mmeshachagua rais ambaye anafaa. Msikubali kabisa. Lazima mkahakikishe kwamba mnabadilisha serikali ya Chama cha Mapinduzi inaondoka, ikapinduane yenyewe huko, iwe nayo chama cha upinzani, iwe ikifika kule bungeni inakaa pembeni pembeni, na ikiwezekana ikose kabisa, kwa sababu nafasi ilipata kwa zaidi ya miaka 60 halafu imeshindwa kuitumia. Sasa kama mtu umeshampa ameshindwa kukitumia kitu ulichompa, wewe bado unaendelea kumpa, unampa ili iweje sasa? Hakuna sababu kabisa. Pia niwashukuru hawa watu wametuburudisha sana hapa, wametuburudisha sana hapa. Zamani tulikuwa na ngoma nyingi sana, Uyeye, Ukobokobo, Uzoli, Peni, Ndoke, yaani ngoma nyingi kabisa, lakini sasa hivi zinapotea potea kwa sababu ya njaa. Na serikali nayo haiangalii kwamba hii Tanzania ina utamaduni wake, na utamaduni huu nayo ni pesa. Sasa sisi tunasema kwamba utamaduni wetu lazima tuudumishe, lazima watu wacheze ngoma zao wakiwa wameshiba, wamekunywa maziwa safi, ng'ombe wao wamelisha malisho safi na wamekunywa maji mazuri kutoka kwenye mabwawa tutakayoyachimba. Na sisi wenyewe tuwe tumeshakunywa na maji mazuri kutoka Ziwa Victoria. Hapa Ziwa Victoria ni karibu sana hapa. Maji tutayaleta hapa jamani. Tutayaleta hapa na mtayanywa. Hilo ni la kweli. Msifikiri kwamba sisi tunayoahidi hapa hayawezekani, yanawezekana. Sasa tupeni sisi nchi, achaneni na CCM, muone kanyengere kapya. Nisa tukanyenga kakete. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tu, naombeni sana siku ya tarehe 29 mkapige kura zote zitoshe kukipa chama cha Cuf, kukipa chama cha Cuf kura za kutosha, na kiweze kuwa mtawala wa nchi hii na kiweze kuwaongoza, na nyie mkiamrishe ni nini mnachotaka kifanyike, na sisi tutakifanya. Haki.